To first fill that hole so that we can start.
Na kupanda kwa gharama ya maisha imekuwa pigo kwa biashara nyingi kaunti ya Trans Nzoia. Baadhi ya wafanyabiashara wanahofia huenda wakafunga biashara yao iwapo hali itasalia hivi, na sasa wameanza kutafuta mbinu mbadala ya kujipatia riziki, huku Wakenya wakiendelea kukuna vichwa kutokana na mfumuko wa bei za bidhaa ya kimsingi. Wafanyabiashara pia wajasazwa na changamoto hii.
Mapato yamekuwa sawa, lakini kwa sasa hali jinsi inavyoenda, hata mimi mwenyewe natengeneza nywele, lakini zangu nimekata, maana njia ya mapato pia si nzuri vile.
Biashara ya kiosk kama kahoteli, lakini wakati yenye tulikuwa nyuma mbele kidogo, kwa siku nilikuwa na save shilingi 500, lakini saa hizi hakuna kitu yenye na save.
Hakuna biashara imerudi chini, watu wanafadhalisha wanunue unga kuliko kununua kiti ama kiti moto, kwa sababu maisha, gharama ya maisha imeenda juu, mafuta imepanda, kila kitu imepanda. Hata sisi mbao tumepandishiwa bei. Hasa hata unashindwa ukiambia mtu stool ni shilingi 1000 anaona ni kama ni sarakasi, lakini ukweli. Hii kikundi tukishirikiana pamoja tunaweza pata kitu kama loan, kukopeshana pesa kidogo kidogo ili kuhitimu maisha ya kila siku. Nafikiri hiyo tu ndio usaidizi yenye mimi naona naweza saidika.
Tumeamua tukuje pamoja ili tushirikiane na baadaye tuweze kuona kwamba maisha yetu yataimarika.
Nataka nihakikishe mwenye kwa hii group, usiwe kwa hii group na wewe ndiye usomeshi mtoto. Usiwe kwa hii group na wewe ndio unauzia vijana bangi. Usiwe kwa hii group na wewe ndio unauza chang'aa na hizo pombe. Tumeelewa.